Ni takriban wiki 3 tangu kusitishwa kwa usafiri za kuingia na kutoka katika kaunti 5. Hata hivyo, watu wamekuwa wakitumia mbinu za kiujanja kukiuka agizo hilo. Hivi majuzi, mtu aliyetoroka karantini KMTC Nairobi alipatikana Kericho. Basi mwanahabari wetu Ruth Sarmwei alienda katika eneo linalolindwa na polisi kujua ni vipi mtu asiyeruhusiwa kutoka Nairobi anasafiri na kuingia kaunti nyingine, na ameandaa taarifa hii.
Nairobi Metropolitan ni kitovu cha maambukizi ya virusi vya korona, sawa na kaunti nyingine 4 ambazo watu wamepigwa marufuku kuingia au kutoka.
To ensure that porous borders and security threats do not compromise our response to this pandemic, the security services will upgrade their alert and response measures in every border area.
Hata hivyo, watu wamekuwa wakitumia ujanja kupita katika baadhi ya vizuizi.
I am informed that there are people transporting even in matatus into and out of the city. And once they get to a roadblock, they pay and come round the roadblock and walk and are taken again by an empty vehicle or otherwise.
Safari hii yetu kutoka jumba la Nation katikati mwa jiji la Nairobi inalenga kujua ni vipi watu wanafaulu kuingia kaunti nyingine wakati marufuku inaendelea kutekelezwa. Tulipitia kaunti ya Kiambu kwa kutumia barabara ya pembeni ya kaskazini na kupita kizuizi cha kwanza kilichoko kilomita chache baada ya Ndenderu. Safari yetu sasa ni ya kuelekea katika kizuizi cha Rironi na tulikuta foleni ya malori. Madereva walisubiri kupimwa joto kabla ya kuendelea na safari iwapo wataruhusiwa. Magari mengine hayaruhusiwi kupita hapa, na hivyo waendeshaji bodaboda walipata biashara. Walisafirisha watu wanaovuka eneo hili bila kutatizwa. Wengine wengi walitembea kwa miguu. Nilijitenga na wenzangu ili kudandia pikipiki kujua ni vipi watu wanafaulu kupita bila ya kuzuiwa. Mwendeshaji pikipiki hakufahamu lengo langu. Nilitumia rununu kupiga picha kwa siri. Tulipiga gumzo tukiendelea na safari ya kilomita 2 hivi kwenye barabara hii iliyojaa mashimo. Mara kwa mara mwenye bodaboda alisimama na kuuliza mwenyeji mambo yakoje. Kama kuna polisi wanaoshika doria, tunahepa na kubadili njia. Pia tulipishana na bodaboda zingine zilizokuwa na abiria. Niliacha kupiga picha kwa simu tulipofika kwenye barabara kuu. Safari hii iligharimu shilingi 200. Baada ya kuwasili eneo la Nairobi na kuungana na wenzangu, tulikutana na abiria wengine wengi wanaosafirishwa kwa pikipiki, huku baadhi ya waendeshaji wakiwa wamebeba abiria wawili wawili kinyume na sheria. Kisha tuliamua kutumia gari kutoka Nairobi. Mita chache kabla ya kizuizi, tulichukua upande wa kushoto baada ya hoteli ya Nana's Green kuelekea Kamandura iliyoko katika barabara ya Mai Mahiu kuelekea Narok. Tulikutana na watu barabarani wakiendelea na shughuli zao, na kila baada ya hatua chache tuliuliza tulikofika.
Tumepitia vichorochoro ili kuepuka kizuizi cha Rironi na kusafiri takriban kilomita 7 kufika eneo hili la Kwambera ambalo linaunganisha barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru.
Safari yetu sasa imeweka wazi jinsi inawezekana kupita vizuizi vilivyowekwa kuzuia watu kuingia na kutoka katika kaunti zenye idadi kubwa ya maambukizi. Ruth Sarmwei, NTV.